Watu wengi sana walijiandaa kifedha, waliandaa kimazingira, kimakazi, kimavazi ili kuweza kuleta amani watakapokuwa wameoa, lakini walipooa bado hawakuipata amani ile ambayo walijipanga kupitia vile vitu wapate kuipata. Karibu sana katika siku ya leo, tunakuletea somo ambalo linakuletea amani ndani ya nyumba yako, amani ndani ya ndoa yako, nawe utaanza kuishi maisha ya kufurahi yenye afya ya akili, roho, saikolojia. Hata unapotembea tu unaonekana hata mwendo wako ni mwendo wa mtu mwenye amani ya kweli. Somo letu la leo linasema msingi mkuu wa amani ndani ya ndoa. Msingi mkuu wa amani ndani ya ndoa. Mara kadhaa watu wengi wanakuwa wanatafuta amani ndani ya ndoa zao, lakini wamefeli kuzipata zile amani. Lengo la somo letu ni kukurejesha katika msingi mkuu wa amani, ambao huo msingi haujawahi kutikisika tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Wote wanaoketi pale hawajawahi kutikisika tena, wanaoketi katika roho na kweli hawajawahi kutikisika. Wao kwao kwenye maisha yao ya ndoa, kila siku ni sherehe, kila siku ni furaha, kila siku ni vigelegele, nderemo. Ni kwa sababu gani? Wamekubali kubaki kwenye msingi mkuu wa amani na wanaenjoy maisha vizuri sana. Sasa msingi mkuu wa amani ndani ya ndoa ni kumcha Mungu. Tena kumcha Mungu katika roho na kweli. Unapozungumzia kumcha Mungu katika roho na kweli, manake unaikabidhi roho yako kwa Mungu, unakabidhi fahamu, unakabidhi maisha, kila kitu ambacho unadhani kiko sehemu yako ya maisha unakuwa umekikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kumcha Mungu kuna kujaje kuwa chanzo kikuu cha amani? Ni kwa nini kwamba tunapomcha Mungu basi tunafanyika kuwa chanzo kikuu cha amani katika kumcha Mungu na ndoa zetu zikabubujika amani? Karibu sana. Nambari moja, tunasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha amani kwa sababu namba moja, yeye ni chanzo cha maarifa. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Tunapomcha Mungu katika neno lake tunajipatia maarifa mengi sana. Tunajifunza namna ya kuishi sisi wenyewe binafsi, lakini pia tunajifunza namna ya kuishi na jirani zetu, lakini tunajifunza namna ya kuishi katika maisha yetu tunapokuwa tumemkosea Mungu, lakini tunajifunza namna ya kuishi pale ambapo tunakuwa tunaishi katika misingi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, ni namna gani tuweze kuishi. Tunapokuwa tunamcha Mungu tunapata maarifa mazuri zaidi ya namna ambavyo tunapaswa kuishi ndani ya familia, ukiwa kama mke, lakini pia ukiwa kama mume, vitu gani ambavyo unapaswa kuvitenda kwa mkeo bila kuweza kumdhalilisha, na vitu gani ambavyo unapaswa kuvitenda na kumtendea mumeo ili aweze kujihisi wewe ni moja ya matunda ambayo yanatokana na neno la Mungu, na wewe katika hilo roho yako inakuwa imebeba hatima ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo tunapomcha Mungu tunapata maarifa, na tunapokuwa na maarifa sahihi, manake ndoa zetu lazima ziweze kububujika na amani. Kwa sababu gani? Unapokuwa na maarifa ya kimungu, basi maisha yako yanakwenda, unatambua kwamba huyu ni binadamu, ana uwezo wa kukosea na ana uwezo wa kufanya vizuri pia, haiwezi kukutesa. Na maarifa mengine mengi yanapobubujika ndani ya roho yako yatokayo kwa Mwenyezi Mungu ni furaha na upendo ndani ya amani. Nambari mbili, nasema kwamba yeye ni mwanzilishi wa upendano. Mungu yeye ndiyo mwanzilishi wa upendano, au yeye ndiye aliyeweza kuanza kutupenda sisi binadamu. Hatuna chanzo kingine cha kujifunza upendo. Hatuna chanzo kingine ambacho kina uwezo wa kutufundisha upendo wa maisha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Upendano wa kweli unapokuwa ndani ya familia, basi hiyo ndoa lazima iweze kuwa na amani, kwa sababu upendo usipokuwepo ndani ya ndoa, amani haipo. Lakini upendo wa kweli ambao unaweza ukawepo ndani ya ndoa na tukaishi kwa furaha na amani ni ule upendo utokao kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema kwamba tazama kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili katika huyo tupate kukombolewa, na maneno mengine mengi ambayo unaweza ukayaweka hapo yanayotokana na upendo wa Mwenyezi Mungu katika kuupenda ulimwengu. Alitupenda sisi kwanza na ndivyo sisi tukaanza kumpenda yeye. Sasa tunavyokuwa tukijifunza upendo kwenye chanzo sahihi cha upendo, manake amani lazima iwepo, kwa sababu tutawapenda ndugu zetu katika kila hali.
Katika udhaifu wao tutawapenda, sio kwamba tutawapigia makofi kipindi wanakosea, no, tutakaa nao vizuri na kuzungumza nao vizuri. Maanake ikiwa kama mke, basi utakaa na mume wako vizuri kwa upendo, utamkosoa kwa upendo, utamwelekeza kwa upendo, utampongeza kwa kadiri pia kwa upendo, sababu kuna pongezi zingine zinawatoa watu kwenye mstari. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ni chanzo cha upendo, na tukiufuata upendo wake lazima ndoa zetu ziweze kuwa na amani na maisha yakaenda vizuri. Lakini pia nambari tatu, kwa nini kumcha Mungu ni kisiwa cha amani au ni chanzo kikuu au msingi mkuu wa amani? Yeye ni muumba wa mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba nchi na vyote ambavyo vinaujaza ulimwengu. Mwenyezi Mungu ameumba kila aina ya mali. Kwa hiyo binadamu ni kiumbe wa mwisho sana. Binadamu ni kiumbe wa mwisho kukreatiwa katika hii dunia. Ndio maana anasema baada ya vitu vyote Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, ili aweze kutawala vitu vyote vya angani na nchi kavu, sasa na vya majini pia. Sasa maana yake ikiwa Mungu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi na kila kitu, tunapokuwa tumeelekeza roho zetu, mioyo yetu katika kumcha Mungu, tutatambua kwamba namna gani sahihi ya kuweza kujipatia riziki. Ikiwa yeye ndio muumba wa mbingu na nchi, manake hata sisi anatuelekeza namna gani tujipatie riziki, anatuelekeza namna gani tuweze kuishi katika maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo ikiwa maisha yetu yatakuwa yameshikizwa kwa muumba, yeye ndiye ambaye ataweza kutuongoza, na ikiwa tukiongozwa na muumba wetu katika maisha yetu ya ndoa pia amani itakuwa sehemu ya maisha, kwa sababu yeye aliyetuumba anatuelezea vizuri kabisa kwamba lazima tuwe wastahimilivu, lazima tuwe watu wa kupendana, lazima tuweze kuishi maisha ya kustahimiliana, ya kusaidiana, ya kubebeana, ya kujengana, ya kukosoana. Kwa hiyo anatufundisha namna sahihi. Ikiwa ndoa yetu itakuwa yenye kumcha Mungu, basi yeye kwa sababu ndiye muumba wetu ataendelea kutufundisha namna gani tuweze kuyaishi maisha yetu ya amani ndani ya ndoa. Hivyo ndoa yako ukielekeza kwa muumba, yeye ni muumba, kwa sababu yeye ameumba kila kitu, atakufundisha namna ya kuishi na mke, namna ya kuishi na mume, namna ya kuishi na wewe na mwenzi wako na watoto na familia kiujumla, hata na jamii. Ukiendelea kumcha Mungu kwa sababu yeye ni muumba wa mbingu na nchi, utakuwa unairejesha amani itokayo mbinguni, itashuka nyumbani mwako. Lakini pia kwa nini kumcha Mungu pia ni chanzo cha amani au msingi wa amani katika ndoa zetu? Tunasema kwamba yeye ndiye anayegawa riziki. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Sasa familia ikiwa imejikita katika kumcha Mungu lazima iwe na amani pia. Kwa sababu gani? Mungu yeye anatuahidi kwanza kuutafuta ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tukiwa na roho zetu tukazimimina katika kuutafuta ufalme wa mbinguni, amani lazima iwepo. Amani lazima iwepo. Kwa sababu gani? Anasema kwamba tazama ndege wa angani, wanyama na vitu vingine vingi vinapata, vinakula, vinaishi, vinaenjoy, wala havifanyi kazi wala havifanyi kitu chochote kile, lakini vinaishi. Sembuse ninyi, manake sisi tuna thamani kubwa zaidi. Lakini kupitia riziki watu wengi sana wamekwazana na Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana pia wamelumbana wao kwa wao na wametoa amani kwenye ndoa zao. Lakini ni kwa sababu gani? Walizitafuta riziki opposite na kutafuta ufalme wa mbinguni. Lakini kama familia ikaamua kuwekeza kwenye msingi wa amani ambao kumcha Mungu ambaye yeye ndiye anayegawa riziki, maana yake watakubali watakapokuwa wamekosa, watakubali watakapokuwa wamepata, na watajua namna sahihi ya kuweza kuvitumia hivi vitu bila kuleta uvunjifu wa amani. Hivyo tunamcha Mungu kwa sababu yeye pia ni mgawa riziki, na katika kumcha Mungu tunavyopata riziki halali, maanake zile riziki haziwezi kuwa chanzo cha migogoro, isipokuwa zitakuwa chanzo cha baraka, amani na upendano pia. Lakini pia tutakapokuwa tumemcha Mungu ni kwa sababu gani? Yeye pia atamuongoza mume, lakini pia atamuongoza mke. Yeye ndiyo kiongozi wa mume na mke.
Biblia inaeleza vizuri katika kitabu cha Efeso, mke na umtii mume wako, lakini mume na umpende mke wako. Manake Mungu yeye mwenyewe anatufundisha misingi mizuri kwamba ikiwa mume utampenda mkeo vizuri, manake unakuwa umejipenda mwenyewe. Lakini pia ikiwa mke utamtii vizuri mumeo, basi utajenga amani ya ndoa. Kwa sababu gani? Mume ni kichwa cha familia au mume ni kichwa cha mkeo, kama vile ambavyo Kristo alivyo kichwa cha kanisa.